Just inauguration for this inauguration. Maybe I will certainly sell one to you. Thank you so much.
Oho, wadada wamechelewa wale.
Isuzu oye! Isuzu oye! Mheshimiwa Balozi wa Japani hapa Tanzania, Mheshimiwa Balozi wa Misri hapa Tanzania, Mtendaji Mkuu wa Isuzu Afrika Mashariki, Mtendaji Mkuu wa Isuzu wa hapa Tanzania, watendaji wote wa Isuzu pamoja na kampuni ya Mansour ambao mko hapa, wafanyakazi wote ambao wanahusika na Mansour pamoja na Isuzu, waandishi wote wa habari, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, habari za mchana. Mheshimiwa, nichukue kwanza fursa hii kuwashukuru sana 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 kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika siku ya leo, siku ambayo ni muhimu sana si tu kwa Isuzu na kampuni ya Mansour, lakini pia kwa taifa la Tanzania. Nawashukuru kwa kunialika, lakini kabla ya kusoma hotuba yangu na hasa baada ya kusikiliza hotuba zenu, naomba niwe na maneno machache sana ambayo ya utangulizi. Moja, kwa Watanzania wote tunatambua kwamba Isuzu na magari yake ni kampuni ambayo si geni Tanzania. Kwa hiyo naamini hamna kazi kubwa ya kutangaza Isuzu kwa sababu Isuzu kwa Tanzania inafahamika, na wengine miaka ya nyuma ulikuwa unajua ukiona truck, yani husemi ni truck, unasema ni Isuzu. Ujio wenu na kuanzisha upya kampuni kupitia Mansour, sisi kama serikali tunaamini mmekuja muda mwafaka sana, hasa ukizingatia hali ya uchumi ya Tanzania jinsi unavyokuwa. Kuna uwekezaji mkubwa sana ambao unaendelea Tanzania na hasa kwenye miundombinu ya usafirishaji. Kwa hiyo tunaamini mmekuja muda sahihi, na sisi kama serikali tunashukuru sana kwa ujio wenu, kwa sababu kwanza tunaamini mtaboresha shughuli za usafirishaji, lakini pia mtaongeza ushindani wa shughuli za usafirishaji katika Tanzania. Na kwa kufanya hivyo, tunaamini kabisa kwamba shughuli za usafirishaji ndani ya Tanzania zitakuwa zinaboreshwa zaidi. Kama serikali tunaamini kwamba uwepo wenu pia itakuwa ni nafuu sana kwa wafanyabiashara wa Tanzania na hata ambao wanakuja kufanya biashara na Tanzania. Kwa wanapokuwa na ushindani, tunaamini huduma zinaboreshwa, lakini pia kuna uwezekano mkubwa kwamba bidhaa zenu zitakuwa na bei ambayo ni reasonable kwa ajili ya wananchi wa Tanzania na wafanyabiashara mbalimbali kuweza kununua bidhaa zenu.
Kwa hiyo ni rai ya serikali kwamba katika ushindani wenu, swala ambalo tunaamini mtalizingatia ni pamoja na bei ya bidhaa zenu, ubora wa bidhaa zenu ambazo naamini hauna mashaka kwa sababu Isuzu imekuwepo na inakubalika. Mimi naamini inakubalika sana kwa Tanzania. Lakini swala lingine ambalo tunategemea kutoka kwenu, ujio wenu, ni kwamba tunaamini pia mtaongeza ajira kwa vijana wetu wa Tanzania. Hatutegemei kazi ambazo si lazima zikafanywe na watu wengine. Watanzania wapo ambao tunaamini pia mtawatumia, na kwa kuwatumia hao Watanzania pia wataendelea kupata ujuzi kutoka kwenu. Tunatoa rai mzingatie sana shughuli na taratibu za ubora, lakini pia na usalama wa vyombo vyenu, ili pia miundombinu ambayo inatekelezwa iweze kulindwa vizuri. Nimesikia katika taarifa zenu kwamba nadhani sasa mna kiwanda South Africa kwa Afrika, lakini na mimi naomba niwakaribishe Mansur na Isuzu kwa ujumla. Mheshimiwa Balozi anajua urafiki ambao umekuwepo kati ya Japan na Tanzania kwa muda mrefu sana. Nadhani pia waone uwezekano wa si tu kuuza ready-made vehicles ama vifaa, lakini pia Japan na Isuzu waone uwezekano wa labda kutengeneza workshop ya kuassemble hapa Isuzu, na hata wakitaka kuwa na kiwanda cha kumanufacture, nadhani serikali iko tayari kutoa sapoti kamili kwa taifa la Japani na Isuzu kama wanahitaji kufanya hivyo. Na sisi tungependa tuone sasa wana assemble, yani wanaunganisha magari yao hapa baada ya kuleta magari ambayo yameshatengenezwa. Kwa serikali tuahidi kwamba tutatoa huo ushirikiano wa kutosha.
Ni kwamba leo tulikuwa tuna ufumbuzi rasmi kuirudisha Isuzu Tanzania. Ni brand ambayo imekuwepo kwa muda mrefu sana, lakini hapa katikati kwa Tanzania imekuwa kama imedorora. Kwa hiyo Al Mansour kwa kushirikiana na Isuzu tumeungana pamoja ili kuirudisha hii brand tena kwenye ramani nchini Tanzania. Kwa hiyo leo officially tukasema tufanye launch ambayo tulimwalika naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano ambaye alikuja kutupa heshima zake na baraka zake ili tuweza kuanza uendeshaji rasmi. Kwa kifupi, Isuzu ni gari imara sana, lakini kutokana na mambo ambayo yametokea hapo nyuma likaonekana halipo zaidi mtaani. Kwa hiyo sisi tumekuja kulirudisha tena na tunakuja kwa nguvu ambayo ni ya kasi sana, na kama msemo wetu unavyosema, Isuzu twende pamoja. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tunataka tushirikiane na tufanye kazi na kampuni binafsi, serikali na watu mmoja mmoja vile vile ili kuweza kusonga mbele. Tunawahakikishia kwamba Isuzu ni gari imara na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia, sio tu kwa ajili ya kuwauzia magari, lakini kuwauzia magari na kuhakikishia kwamba spare parts, vipuri vinapatikanika kwa muda wowote. Tunafanya hivi kwamba ukinunua leo gari tunakuhakikishia kwamba kesho utarudi tena. Kwa hiyo mostly ndio kitu ambacho tulikuwa tunakifanya leo, tunawakumbusha watu brand hii ambayo katika muda fulani walikuwa wanaiaminia sana. Na leo pia jioni tutakuwa tuna dinner pale Serena kwa ajili ya kucelebrate ili swala ambalo tumelifanya leo.
Mkuu wa kampuni ya Isuzu East Africa ambayo iko Nairobi, Kenya. Ndio hapo magari yanayoundwa yanakuja. Kwanza, jambo la kwanza, manufaa ya kwamba magari haya ambayo tunaleta kuuzwa hapa Tanzania yanajengwa tayari katika East Africa region, sababu ya East African Community, basi magari haya hayaji Tanzania kwa kulipa ushuru kwa sababu ya ile community. Kwanza sasa hiyo tayari bei ya magari haya yatakuwa ni rahisi kuliko magari yale ambayo yanakuwa imported directly into Tanzania, na wafanyabiashara, hasa wafanyabiashara wanaoanza biashara zao, inaweza kuwa gharama kubwa sana kununua gari. So jambo la kwanza ni kwamba haya magari yanaundwa katika jumuiya ya Afrika Mashariki, na kwa hiyo sasa wateja wetu Hawalipi gharama kubwa. Jambo la pili ni kwamba magari yetu ni magari ya biashara. Kama ni ukulima, tuko na malori ya ukulima ambayo yanabeba bidhaa kutoka mashambani kupeleka katika masoko. Tuko na magari ya ujenzi, ujenzi wa manyumba, ujenzi wa barabara. Magari hayo ni mazuri na bei yake pia ni nafuu, na pia tunashughulikia zaidi swala la finance, maana wafanyabiashara wengi hawana pesa taslimu kununua haya magari, kwa hiyo wanahitaji kupata loan kutoka kwa mabanki. Sasa tunataka kushikamana na mabenki ambayo yako hapa Tanzania, tuone vile yatasaidia wafanyabiashara kupata mikopo ndio waweze kununua magari haya. Pia tuko na mabasi, tunajenga mabasi, mabasi ya watalii, mabasi ya BRT, kwa mfano Dar es Salaam BRT, tunaweza kuleta hayo magari na kuyauza hapa nchini Tanzania. Lakini jambo la muhimu kwetu sisi kama watu wa Isuzu ni kwamba after sales support itakuwa ni jambo muhimu sana kwa mfanyabiashara. Kwa hiyo mfanyabiashara akinunua gari, gari likitaka service, hiyo service itafanyikaje na inatakana kufanyika pia kwa haraka, na pia katika mikoa gani ambayo ni mikoa muhimu ambayo unaendelea, ambapo tunastahili kuwa na facility kama hii ambapo wateja wale wako katika sehemu mbalimbali za nchi wanaweza kupata huduma hizo. So kwa hiyo tunafikiria sana mfanyabiashara na vile tunaweza kumwezesha mfanyabiashara kufanya kazi yake ambayo ni kama ni ukulima, ujenzi, biashara tofauti tofauti, anapoweza kufanya ile kazi yake bila shida nyingi, na sisi kuchukua hizo shida zake na ku make sure kama ni spare parts ziko, vipuri viko na pia service. Sisi wote najua nyinyi bado vijana wadogo, lakini magari ya Isuzu ni magari ambayo yanajulikana. Sasa ni kuja kuingia tu na kuendeleza katika hiyo hali. So katika miaka 5 ijayo tunafikiria kwamba Isuzu tukifanya kazi na wafanyabiashara zaidi, kuangalia matakwa ya wafanyabiashara, wanahitaji nini ili kuendeleza biashara zao. Sisi tunataka kuwa na wao ndiposa tuweze kuwawezesha, na bila shaka, sababu gari ni gari vizuri, ni gari la kudumu. Ukisikia Isuzu unajua kwamba hilo ni gari ambalo linaweza kufanya kazi bila kuharibika haribika. So katika miaka 5 ijayo tunajua tutakuwa katika 40%, tuna aim kuwa 40% market share kwa upande wa commercial vehicle. Sasa hizi tuko maybe chini ya kati 10 9 hivi, lakini ni swala nyeti sababu hatupo, lakini bila shaka miaka 5 ijayo tutakuwa sisi ndio top market leader hapa Tanzania. Magari bei kwanza ni nzuri sababu tuko katika jumuiya na kwamba gari zinakuja duty free. Hiyo I don't duty sijui ni what percent?
Duty free.
No duty, kulipa duty ushuru 25%.
Yeah.
Sasa sababu tuko katika jumuiya, 25% hiyo kwanza weka kando.
25%.
Haipo. And then sasa bei excise tax pia hakuna.
And 10% excise also you are saving.
Kwa mfano mkulima wa kawaida anaweza akapata gari la shambani kwa shilingi ngapi?
Pick up ni pesa ngapi?
Wastani.
Pick up.
Pickup is also the same.
Or what's the price?
The prices are, the base price is 36,000 US dollar.
Roughly 36,000 US dollars.
Ambao wanalipa in cash au?
The base.
Kuna wale wanaweza kulipa cash kama inawezekana ni sawa, lakini tunajua wafanyabiashara wengi hawana pesa taslimu ya kwenda kununua, na pia hatutaki wachukue ile pesa ya kununua bidhaa za duka ama za soko waziweke zote kwa kununua gari. Ndio maana nawaeleza kwamba tunataka kushirikiana na mabenki ya humu nchini Tanzania, tuone vile watafinance hawa wafanyabiashara ndiposa wawe na pesa ya kuendeleza biashara yao, isiwe yote pesa yote imewekwa kwa gari, sasa watanunua bidhaa na nini? So tunaelewa hayo maswala muhimu ya mfanyabiashara, vile tutaweza kumsaidia mfanyabiashara kuendeleza biashara yake. So financing na pia Almansur wako na ujuzi mwingi sana wa uuzaji wa magari. Wanauza magari Egypt, wanauza magari Uganda, wanauza magari hapa Tanzania, kule Ghana. So wako na ujuzi mwingi katika area ya retail na vile kusaidia wafanyabiashara kupata maloan, na wao pia wako na fedha za kutosha, wanajaribu kuangalia hayo maswala. Na je, sisi kama Almansur Tanzania tunawezaje kuwawezesha wafanyabiashara kuchukua mikopo kutoka kwetu direct?
So tunaangalia hilo swala la kuwapatia mikopo direct na pia kushirikiana na mabenki ambayo yako hapa nchini Tanzania kuwapatia hawa wafanyabiashara loan. Katika uchukuzi wa watu, na tulikuwa tunataka kwanza tujiweke hapa Tanzania, tuwe na spare parts, tuwe na facility nzuri ambayo tukienda kuongea na serikali kwamba karibuni kwetu mnunue magari, wakija kufanya ile assessment yao wataona kweli hawa ni watu muhimu, because uchukuzi wa abiria na wananchi si jambo la kuchukuliwa rahisi na serikali. Ni jambo ambalo wanataka kuwa assured kwamba wakipatia na order kwetu, je, tutaweza ku service hayo magari, tunaweza kupeana huduma ambayo inastahili kwa serikali. Hatujakimbilia, lakini magari tuko nayo, na sasa kuanzia kesho tunaanza mambo ya kuongea na wao. Kwa hiyo katika BRT kuna group mbili. Kuna wale ambao wanaleta abiria kwa ile central location au ni wafanyikazi reja reja, na kuna serikali yenyewe ambayo ina maintain the main line. So kuna customer aina mbili katika BRT. So tunataka kutarget hizo group mbili.